Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ndoto yake unamtazama, unamwona huyu ana imani, wacha nimdanganye tu. Mwambie atakufa kesho huyu, si atasema shekhe ndo kaniroga huyu. Unamwona huyu ana imani huyu, unamdanganya. Na kudanganyeni wakati mwingine. Shamwona mtu hajatulia anadanganywa tu. Sasa huyu bwana anaambiwa latamutanna baada 34 yauman, utakufa baada ya siku 34. Ukiambiwa wewe, huyu bwana aliridhika na tafsiri hiyo, ndio maana analipa madeni, anarudisha amana za watu, na akawa watu wanamuhesabia. Na kweli zilipokamilika siku 34, huyu bwana qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, akafa. Mazishi yamefanyika. Baada ya mazishi wamemfuata yule shekhe aliyetafsiri ndoto, wakamuuliza, shekhe, tuambie we ulijuaje hii ndoto, umeipata vipi hii? Akamwambia, jamani, akhrajtuhu min hisabi ljumali, nimeitoa kwenye hesabu ya neno lenyewe la huyo kuku. Huyo kuku kwa lugha ya Kiarabu anaitwa dikun, ndio jogoo. Anazo herufi tatu, herufi ya dali, herufi ya ye, herufi ya kafu. Sasa kimahesabu ukiangalia hii dali inawakilisha 4 na hii ye inawakilisha 10 na hii kafu inawakilisha 20. Ukijumlisha 4 na 10 na 20 unapata 34. Na kwenye tafsiri za ndoto jogoo ni malakul maut, ni malaika wa kifo huyu jogoo huyu. Kwa lile tukio la Saidina Umar kuota amedokolewa na jogoo. Kwa hiyo jogoo ndio malakul maut, ni malaika wa kifo. Kule kuwika kwenye mlango wa nyumba yake, huyu jogoo atakwenda kuchukua roho yake huyo bwana baada ya siku 34. Hivi ndivyo mambo yalivyo jamani. Ndoto ni kweli. Kinachotakiwa ni dua tu, kwa sababu Mtume anatuambia ad-du'a yanfa'u mimma nazala, dua ina uwezo wa kuondosha lile balaa ambalo tayari limekushukia, lakini wa mimma lam yanzil, ina uwezo wa kuliziwia balaa ambalo halijashuka ili lisishuke. Sasa yale mabalaa tuliyoyaona kupitia ndoto na yamekwisha tushukia sisi, tunayaondosha vipi? Tunayaondosha kwa dua. Na yale ambayo hayajashuka lakini taarifa zake tumeziona, tumezipata kupitia ndoto, tunayazuiaje? Tunayazuia kwa dua. Vipi unakosa dua kama hii? Tena rasmi inayokwenda kwa anwani dua ya khawasi ya ndoto. Kwa hiyo tunayoyaota ni kweli yatatokea. Kama ni mabalaa, hebu tuyazuieni kwa dua. Lakini niliwahi kukupeni tafsiri ya ndoto moja. Kuna mwanamume mmoja alilala akaota anamuua nyoka kitandani. Asubuhi kumekucha, anaenda kuomba tafsiri ya ndoto, anaambiwa mkeo atakufa, kwa sababu kitanda ni mke. Kumuua nyoka kitandani kuna bashiri kwamba mkeo atakufa. Anarejea kutoka kwa shekhe, anarudi nyumbani, anamkuta mkewe analia tumbo, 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 tumbo. Anahangaika kutafuta daktari wa kumtibu, wanakuja na daktari yule mkewe, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na usiku wa jana yake tu ameota kaua nyoka kitandani. Ndoto ni hakika. Lakini kuna mwanamume mwingine aliota nyoka amejiviringa kwenye shingo yake, yuko kwenye ndoto, akachukua kisu akamkata vipande vitatu. Anakwenda kwa shekhe kuomba tafsiri ya ndoto, anaambiwa utamwacha mkeo talaka tatu. Na kweli haukuchukua muda, huyu bwana akamwacha mkewe talaka tatu. Ndoto hizo. Kuna mwingine ni mwanamume pia, kalala kaota anakimbizwa na nyoka, kaingia ndani, kajitahidi kufunga ule mlango ili nyoka asiingie, kavujwa na jasho akiwa kwenye ndoto, anakwenda bafuni kuoga, kishajipaka sabuni ile, anatoa sabuni kutazama hivi, nyoka kishaingia bafuni, anataka kukimbia, yule nyoka akamgonga sehemu zake za siri. Alipogongwa tu kwenye sehemu za siri, anashtuka kutoka usingizini. Ndoto hiyo inamuhuzunisha sana, mapigo ya moyo yanaenda kasi, wasiwasi mwingi. Anakwenda kwa shekhe kuomba tafsiri, anaambiwa mkeo kachepuka, kugongwa na nyoka sehemu za siri. Anakwenda kumwambia mkewe, mkewe hataki kukubali. Oh, basi tufanye kiapo. Mkewe anaogopa kufanya kiapo, anasema kweli mme wangu nilipitiwa, naomba unisamehe. Ndoto hizo. Sasa wakati mwingine hata kama mkeo sio mwaminifu, njoo hapa muombe Allah akuondoshee na hilo la balaa la mkeo kutokuwa mwaminifu, sababu hiyo ni hatari sana. Ndio maana tunakutangazieni, chukueni karatasi hizi, endeni mkalalie. Hii karatasi siku zote tunaambizana, yaliyoandikwa humu ni maneno mazito, ni yale maneno ambayo anaambiwa muotaji anapokwenda kwa shekhe, kisha akamwambia shekhe, mimi usiku wa jana nimelala, nimeota ndoto hapa, nimekuja nataka unitafsirie. Pale pale shekhe anatakiwa kumwambia khairan tatalaqahu au sharran tutawaqa, khairan tutalaqa au sharran tutawaqa. Kama ni ndoto ya kheri hiyo, basi Mwenyezi Mungu akukutanishe na hiyo kheri, na kama ni ndoto ya shari, Mwenyezi Mungu akuepushe na shari ya hiyo ndoto. Ni maneno ya kawaida haya, dua kubwa sana hii. Kama ni ndoto ya kheri, basi Allah akukutanishe na hiyo kheri, na kama ni ndoto ya shari, basi Allah akuepushe na hiyo shari. Ndicho tunachokwenda kukifanya tarehe 6. Hayo maneno yameandikwa kwenye hii karatasi. Lakini baada ya kuwa shekhe amekuambia maneno hayo, anatakiwa akupe nafasi sasa uhadithie ndoto yako. Utamwambia shekhe, mimi nimelala, nimeota nakimbizwa na joka kubwa, kila nikigeuka nyuma lile joka naliona linanifuata, kila nikigeuka naona joka linanifuata mpaka likanikaribia likanigonga kwenye mguu wangu. Shekhe, nataka uniambie nini tafsiri ya hii ndoto? Kisha shekhe anajiweka vizuri, anakwambia nyoka ni adui, na pale alipokugonga tayari adui yako wa kibinadamu au adui yako wa kijini amefanikiwa kukuingizia sumu za kichawi katika mwili wako, ndio kakukata miguu, kakukata miguu, yani kaharibu kazi zako, kwa sababu mguu ndio unaomwezesha mtu kwenda kwenye harakati zake za kimaisha. Sasa ikiwa nyoka kakugonga mguuni, ina maana mtu kakumaliza kwenye biashara zako, kakumaliza kwenye kazi zako. Kisha shekhe akishamtafsiria, kabla ya kuondoka sasa amwambie, hebu nyanyua mikono yako sasa nikuombee dua. Na hili ndilo tunalokwenda kulifanya tarehe 6. Kwa nini anakuambia nyanyua mikono akuombee dua? Adduau yanfa'u mimma nazala, dua ina msaada mkubwa kuliondosha balaa ambalo tayari limekushukia. Wa mimma lam yanzil, lakini ina uwezo pia wa kulizuia lile balaa ambalo halijashuka ili lisishuke. Anakuondolea balaa ambalo umeliona we kupitia ndoto, na kama halijakufika basi analiziwia ili lisikufike. Na dua anayokuombea ni dua gani?
Ni dua aliyoitumia Nabiyullahi Yunus alayhi salam, wenzetu wanamuita Nabii Yona, alipomezwa na samaki. Nabiyullahi Yunus aliwalingania watu wake wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mmoja, wasimshirikishe na chochote. Lakini mabwana hawa walikuwa ni wakaidi, mpaka Nabiyullahi Yunus akafikia hadi ya kukata tamaa, akasema mimi nauhama mji huu, niende kwenye mji mwingine, huenda kule kuna watu wema wanaomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati yuko kwenye jahazi, lile jahazi likapigwa na dhoruba. Watu wa jahazini wakapiga kura, hii dhoruba hii haiwezi kutokea hivi hivi, lazima kutakuwa kuna mtu ana makosa hapa. Sasa ili sisi tunusurike, huyu mwenye makosa lazima atoswe baharini. Na ni kweli Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawaondolei neema walionayo watu mpaka wageuze yale yaliyo kwenye nafsi zao. Fala ya'ti taghayyir illa ba'da taghayyuri, mabadiliko yoyote hayaji ila baada ya mtu kuwa amebadilika. Kwa hiyo haiwezekani samaki mmoja akioza sote tuoze, sisi lazima huyu tumtose baharini. Na kweli wakamchukua Nabiiullah Yunus wakamtosa wapi? Baharini. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamleta chewa samaki akammeza Yunus. Yaani pale anatoswa tu baharini, samaki anakuja anammeza. Yaani anatoka kwenye safina anaingia kwenye kinywa cha samaki. Yule samaki akaogelea akaenda mpaka kwenye lindi la bahari. Nabiullahi Yunus akawa kwenye viza vitatu: kiza cha samaki, kiza cha bahari na kiza cha usiku. Akajua kwamba mimi nimekosea, natakiwa nimrejee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alimrejea kwa maneno gani? Kwa maneno ambayo yameandikwa kwenye karatasi hii, karatasi unayoilalia mpaka tarehe 6. Akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kwenye maneno haya ametaja vitu vitatu. Awaluhu tahalil, maneno ya kwanza yaliyoko mwanzo yanampwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa anta, hakuna mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa wewe, yanampwekesha Allah. Lakini maneno ya katikati ni tasbihi, yanamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, subhanak. Lakini maneno ya mwisho Nabiyullah Yunus anaomba msamaha kwa Allah, ni istighfari, anasema inni kuntu minadh-dhalimin, anakiri makosa yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kayazungumza maneno haya kwa idadi isiyojulikana, mpaka sauti hii wakawa wanaisikia malaika, na wakawa wanatafuta sauti hii inatokea mahala gani tupate kumwokoa mwenye sauti hii. Samaki akachanganyikiwa, akapiga mbizi, akaogelea mpaka ufukweni, akaenda akamtema Nabiyullahi Yunus kwenye ufukwe wa bahari. Lakini alitemwa akiwa mgonjwa, akiwa amedhoofika, kama ambavyo hii leo wapo wagonjwa hoi taabani, wako ambao wamedhoofishwa na matatizo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia khawasi hii akatuvue kwenye hayo mashakil kama alivyomvua Nabiyullahi Yunus. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Amin. Ili kuepushwa na hali hii ya udhaifu, ya unyonge, ya maradhi, Nabiyullahi Yunus, Allah alichokifanya akamuoteshea mti, mti unaoitwa Yaqtin, kisha akamwelekeza namna ya kuutumia ule mti. Nabiyullah Yunus alayhi salam akarejea kuwa mzima, mzuri, handsome boy kuliko alivyokuwa hata mara ya kwanza. Hali hii baada ya kuwa ameelekezwa autumie mti huu. Na kisa hiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakizungumza katika aya ya 139 mpaka aya ya 146 katika surati Safat, aliposema wa inna Yunusa laminal mursalin idh abaqa ila alfulki almashhun fasahama fakana minal mudhadhin faltaqamahu alhutu wa huwa mulimun falaula annahu kana minal musabbihin. Lau asingekuwa Yunus ni miongoni mwa wenye kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, Mwenyezi Mungu anasema la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, angekaa kwenye tumbo la samaki mpaka siku ya Kiyama. Asingezungumza maneno haya, angekaa kwenye tumbo la samaki mpaka siku ya Kiyama. Kama ambavyo wapo watu watakaa kwenye matatizo mpaka siku ya Kiyama, labda wafuate utaratibu huu wakiwa na imani na yakini. Sasa Allah anasema falaula annahu kana minal musabbihin, lau Nabiyullahi Yunus asingekuwa ni miongoni mwa wale wenye kumtukuza Allah, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, angekaa kwenye tumbo la samaki mpaka siku ya Kiyama. Fanabadhnahu bil arai wa huwa saqim, lakini tukaenda kumweka ufukweni na hali ya kuwa ni mgonjwa. Tukaenda tukamtupa ufukweni hali ya kuwa ni mgonjwa, akatemwa na samaki ufukweni. Hakutemwa hivi hivi tu akawa tu ana afya, alikuwa ni mgonjwa. Sasa Allah anasema wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin, tukamuoteshea mti unaotokana na yaqtin. Sio maneno yangu, na wafasiri wa Qur'ani wanasema asili ya mti huu ukiota una kawaida ya kunyooka ardhini na kutambaa, hauna kawaida ya kwenda juu hivi. Yaani ni mti ambao una asili ya matango, namna yanavyoota maboga, namna yanavyoota ndivyo ilivyo. Ni mti unaotambaa ardhini. Nabiullahi Yunus alayhi salamu akatumia ule mti wa yaktini kwa kunywa tu ule utomvu wake. Tunaambiwa hatta shtadda lahmuhu wa nabata sha'ruhu wa qawiya, mpaka nyama zake zikarejea kama zilivyokuwa mara ya kwanza, akapata nguvu, nywele zake zikarejea, kwa sababu alikuwa na upara, manake nywele zote zilitoka. Si mchezo kukaa kwenye tumbo la samaki na samaki mwenyewe akawa baharini. Sasa baada ya kuwa nyama zake zimerejea, nywele zimeota, amepata nguvu, fanama naumatan, akalala usingizi wa fofofo, kapitiwa na usingizi, manake hali imesharejea kuwa nzuri, ana relax sasa, akalala usingizi mzito kabisa. Falamma staiqadha, alipoamka kutoka usingizini, akaamka kad yabisat shajara, kuna mti aliooteshewa na Allah, alikuwa amejikinga kivulini, akaukuta ule mti umekauka. Fahazina huznan shadida, akahuzunika huzuni kali sana. Wa asabahu adha shams, akapatwa na kero ya jua. Wajaala yabki, na akawa analia. Mwenyezi Mungu akamtuma malaika Jibril, akamwambia yule malaika Jibril, atahzan ala shajaratin wala tahzan ala mi'ati alfi min ummatika waqad aslamu wa atabu au watabu. Kwa nini unahuzunika juu ya mti uliokauka na hali ya kuwa hauhuzuniki kwa watu 100,000 wanaotokana na umati wako ambao wanatakiwa wasilimu na watubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nenda kaifanye kazi ya Allah, pana watu 100,000 watasilimu na watatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahalu shahidi, ninapopakusudia mimi ni wapi? Maneno aliyoyatamka Yunusu ndiyo maneno yaliyoandikwa kwenye karatasi hii, karatasi ambayo unakwenda kuilalia mpaka tarehe 6. Lakini pia Shajaratu yaktini, huu mti wa yaktini tumefanikiwa kupata mafuta yake, ambapo tutatengeneza chupa 200 tu, na hizi chupa 200 tu nadhani zitashambuliwa mapema sana. Tutaelekezana namna mafuta haya yatatumika kwa ajili ya kuondosha maradhi, namna gani yatumike kufungua ndoto, namna gani yatumike kuondosha awaridhu sihiria wa shaitania, vipingamizi vya kichawi na vya kishetani vinavyokuzuia wewe kuyafikia mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto. Tutaelekezana mafuta hayo, lakini tutaelekezana namna gani mafuta haya yanatumika kwa ajili ya kusafisha mwili na kutia nuru mwili na kurejesha mvuto. Yanatokana na shajaratun min yaqtini, na mti ule upo, sio kwamba haupo. Usidhani kwamba eti ulioteshwa tu kwa ajili ya Yunus ikawa ni hasu kwa ajili yake yeye alafu baadaye haupo. Upo mti huo na mafuta yake yapo. Sisi tumerahisishiwa, mafuta yamekushaandaliwa. Tunachokifanya sisi ni kuchanganya na kuyaweka kwenye package maalum. Kwa hiyo dua itasomwa inayotokana na uradi huu, lakini mafuta yatatolewa. Lakini si bure kama mlivyozoea, yanatolewa kwa sadaka shilingi 10,000. Si bure kama mlivyozoea, bure ghali. Semeni inshallah. Naam. Kwa hiyo maneno haya yameandikwa humu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Lakini pia kuna dua ambayo inaombwa, Allahumma inna ibaduka, e Mwenyezi Mungu, hakika sisi ni waja wako, wabna abdika au wa abnau abdika, na ni watoto wa mja wako, nasiyatuna biyadika, utosi wetu uko kwenye milki yako. Maana ya utosi, unamkabidhi Mwenyezi Mungu mambo yako yote, iwe ni matatizo ya maradhi, ugumu wa mali, ugumu wa biashara, ugumu wa ndoa, ugumu wa kazi. Nasiyatina biyadika, utosi wetu ewe Mola wetu uko kwenye milki yako, tunakukabidhi mambo yetu yote wewe. Madhin fina hukmuka, hukumu yako imepita kwetu sisi, na ikishapita hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kinachoweza kuondoa ni dua tu. Ndio maana tunasema yanfa'u mimma nazala, inasaidia kuondosha lile balaa ambalo tayari limeshuka, wa mimma lam yanzil, na kulizuia lile balaa ambalo halijashuka. Kwa hiyo madhin fina hukmuka, imepita kwetu sisi hukumu yako. Adlun fina qadauka, qadhaa yako, maamuzi yako kwetu sisi ni ya uadilifu. Mwenyezi Mungu hautuonei, hukumuonea mwenye maradhi, hukumuonea mwenye ugumu wa mali, hukumuonea mwenye ugumu wa biashara, hukumuonea mwenye kukosa kazi. Adlun fina qadauka, maamuzi yako kwetu sisi ni ya uadilifu. Unatengeneza husnu dhanni billahi subhanahu wa ta'ala, dhana njema kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Nas'aluka Allahumma, tunakuomba ewe Mola wetu, bikulli ismi samaita bihi nafsaka, kupitia jina, kupitia kila jina ulilojiita wewe mwenyewe, au anzaltahu fi kitabika, au lile jina ambalo umeliteremsha katika kitabu chako, au allamtahu ahadan min khalqika, au lile jina ambalo umemfundisha yoyote miongoni mwa viumbe wako, au istaatharta bihi fi ilmi alghaibi indaka, au lile jina ambalo umejihusisha wewe mwenyewe kulijua katika ilmu yako ya ghaibu na sisi hatulijui. Pia maneno haya yameandikwa. Hii karatasi hii sio ya kufungia vitumbua hii. Ndio maana wakati mwingine watoto wadogo ninawanyima, kwa sababu ni maneno mazito yameandikwa kwenye karatasi hii. Huenda kupitia maneno haya yanakwenda kubadilisha historia ya maisha yako. Kupitia maneno haya lazima uipate hii karatasi na uilalie. Tarehe 6 uje nayo. Lakini pia tumegawa ijaza, ni karatasi mbili. Siku hiyo ya tarehe 6 utakuja na karatasi mbili. Moja ni ya kufunga kwenye mkono wako wa kulia na nyingine unatia kwenye kichwa chako, kisha ndiyo dua inasomwa sasa, na wewe unaitikia amin.
Baada ya dua hizi karatasi zote zina kazi yake, tutakuelekeza unazitumiaje, pamoja na hayo mafuta yanayotokana na shajaratun min yaqtin. Wewe ambaye hutopata shilingi 10,000 hutopata mafuta, lakini usikate tamaa, kwa sababu hata Yunus aliokolewa kwa dua akawekewa na kitu cha ziada. Lakini kama Allah anakujalia unayo nafasi, ni vyema basi ukanunua yale mafuta, kwa sababu dua na dawa. Ndio maana Mtume alisema tadawau ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allaha lam yadaa daa illa wadaa lahu shifa. Mungu hajaweka ugonjwa isipokuwa kauwekea nini? Katuambia tutumie dawa. Mtume aliyekuwa anajua na dua zipo, si ndivyo jamani? Tujiandae na hilo. Na kwa bahati nzuri jambo hili lina muda mrefu sana maandalizi yake. Baada ya kuyasema haya, tarehe 6 tutatangaza dua ya Jaljaluti itakayoambatana na jamvi jeupe la Nabiullahi Suleiman. Tarehe tutaitoa tarehe 6. Lakini pia baada ya jamvi la Nabiullahi Suleiman tutafanya tutatangaza tarehe ya dua ya Ahlul Badri. Lakini kujiandikisha Ahlul Badri tutazindua hiyo hiyo siku ya dua ya jamvi jeupe la Nabiullahi Suleiman. Ndio uzinduzi wa kuwaandikisha watu kushiriki katika kisomo cha Ahlul Badri. Tutafanya hivyo, tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Tunataka kwenye dua ya ndoto hii ya kesho kutwa, hii stage hiyo imebadilika. Tuwe tumeziba huku na hapa pamesakafiwa vizuri kabisa na pamewekwa stage ile ya kupanda zile ngazi ngazi zile. Nataka shekhe siku moja aje adondoke hapa alafu mumcheke, na msivyo na adabu nyie mtanicheka nyie. Tutengeneze vizuri. Lakini tunataka tumalizie zile kozi kule halafu tuwezeke. Wenzenu Ijumaa walianza wakachangia shilingi 40,000, jana tukapata shilingi 50,000. Leo mimi nataka tupate angalau 100,000, na mchanga hivi karibuni utaingia hapo. Sheikh jazakallahu khair. Mchanga utaingia, kesho kazi itaanza. Tupendezeshe kituo chetu. Kwa hiyo inshallah, baada ya kuyasema haya, nikaribishe sadaka zenu. Wallahu waliyut tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.